Khairan. Ndugu yangu Muislamu, alhamdulillah, baada ya Shekhe Mwenyezi Mungu kumwafikisha na kutupa darsa nzuri ambayo ni muhimu sana. Masala haya ya mwanadamu kumwelekea na kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ni masala ambayo yako tunasema ni very sensitive katika masala ya mafungamano baina ya mja na Mola wake. Itoshe kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ameweka makemeo makali kwa wale ambao watafanya kibri wasimuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Innal ladhina wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, amesema Mola wenu niombeni nitakujibuni. Hakika ya wale ambao wanafanya kiburi kutokana na kuniabudia mimi, na ibada hapa ni dua kama alivyotangulia kutaja mwanzo, wataingia katika moto wa Jahannam wakiwa ni madhalili, wakiwa ni wanyonge. Hii inatufahamisha nini? Yatufahamisha kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapenda kukuona wewe na kuniona mimi tumekaa tunanyenyekea katika kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, na hii ndio ishara kwamba sisi ni madhalili na yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mtukufu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa tunapoharibu system ya kuomba, sivyo vile ambavyo mwenyewe anataka kuombwa, tunakuwa tumeingia katika hatari kubwa, na ndio maana nasema hizi darsa ni muhimu sana, ni pahala pako very very sensitive. Kwa hivyo bila shaka kutakuwa kuna hali mbalimbali za maswali ambazo zinakudhihirikia wewe na sisi pia zinatufikia hali hizo. Huu ni wakati wako sasa, ni wakati wako sasa wa kutupigia simu kwa ajili ya kumuuliza shekhe kuhusiana na mambo yanayofungamana na masala haya ya maombi, katika sampuli za maombi yanayofaa kama tulivyozungumza katika darsa iliyomalizika katika wiki iliyopita, lakini kadhalika vile vile katika mazungumzo tuliyozungumza leo. Nambari yetu ya simu ni kama inavyopita kwenye skrini yako hapo, ni 0796 12 88 65, na tunarudia kwa wale ambao wako nje ya Kenya watumie vizuri code number ambayo ni code number ya hapa Kenya ni +254 796 128865. Shekhe, takriban na maswali kadhaa hapa ambayo yameingia katika ujumbe mfupi. Ndugu yetu mmoja anauliza, anasema, je, unaweza kutawassal kwa ibada ya kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam? Akasema, ya Allah, na kuomba maombi yangu kwa mapenzi yangu ninavyompenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kuomba unitatulie shida yangu.
Barakallahu fik. Swala muhimu kabisa kwamba je, inafaa kumwomba Mwenyezi Mungu au kufanya tawassul kupitia mapenzi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah subhanahu wa ta'ala asema katika Quran, katika surat Al-Imran, qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukum Allahu yaghfir lakum dhunubakum. Allah anasema ikiwa nyinyi, waambia Muhammad, ikiwa kweli hawa wanampenda Mwenyezi Mungu, fattabi'uni, basi mfuateni mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yuhibbukum Allah, Allah atawapenda. Kwa hapa tunapata kwamba mahaba ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mahaba ambayo kwamba ni ibada.
Naam.
Allah tuambisha kwamba ni ibada. Tumpende Mwenyezi Mungu, tumpende mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na sababu ya kupata mapenzi ya Mwenyezi Mungu ni kumfuata mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kwa hivyo inafaa kusema Allahumma as'aluka bihubbi nabiyika Muhammad sallallahu alaihi wasallam an tushfini au an taqdi hajati.
Taqdi hajati.
Hii ni katika ile tawassul ambayo kwamba ya a'malu saliha, wallahu a'lam.
Naam. Naam. Katika hali ya kuongezea katika masala haya shekhe, inaweza ikasemwa katika kipimo, kwa sababu hapa ni pahala pamoja muhimu sana kwenye masala ya mapenzi ya kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtu anaweza akahisi katika nafsi yake Kwamba tayari mimi ninampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli wa sallim alayhi
Kwa baadhi ya mambo ambayo yameonekana katika jamii kwamba wanaompenda Mtume huwa hivi, lakini labda ni alama gani yenye kuonyesha kwamba mtu anampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam? Yani tukisema kwamba huyu kwa alama hizi alizonazo hivi alivyo, hii ni alama ya kwamba anampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam.
wasallam.
Manake alama ya kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala ni kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Labda mtu akitaka kujipima, mimi nina mapenzi ya kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, je, inaweza ikawa alama hii hii ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameitaja ya kwamba kama mnampenda Allah basi nifuateni mimi, je, inaweza ikawa alama hii hii ya kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam ikawa ndiyo alama ya mapenzi ya kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam?
Naam, barakallahu fik. Tukisoma tafsiri za Qurani pia alulama mufassirun wale waliotafsiri aya hii fattabi'uni yuhibbukum Allah, wamesema kwamba moja katika bali msingi ile alama ya msingi ya kuonyesha kwamba wewe unampenda Mtume sallam ni kumfuata yeye Mtume sallam, kwa sababu mahabbatullah mahabbati rasuli ni mahaba ambayo kwamba mutalazimatani.
Ni kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mutalazima tena. Naam.
Kumpenda Mwenyezi Mungu ni kumfuata Mtume sallam, na kumpenda Mtume sallam ni kumfuata Mtume wetu Muhammad sallam. Yote imekuja pamoja, na tukiongezea katika hadithi ambayo kwamba zimekuja nyingi kwamba alaikum bisunnati, moja katika alama kubwa ya kumpenda, bali ndio msingi wa kumpenda Mtume sallam ni kufuata sunna za mtume wetu Muhammad salawatullah alaihi wasallam, wa iyyakum wa muhdathatul umur.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na moja kumpenda Mtume sallam ni kujiepusha na mambo ya bid'a na mambo ya uzushi katika dini.
Ndio.
Wallahu a'lam.
Naam, kuna swali hapa limeingia vile vile. Anauliza ndugu yetu, ni ipi njia bora? Ni ipi njia bora kati ya kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa sauti iliyoinuka juu au kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa sauti iliyokuwa ya chini? Yani katika hizi ni ipi mtu aitumie katika kumuombea Allah subhanahu wa ta'ala?
Naam, barakallahu fik. Allah subhanahu wa ta'ala sema katika aya ya sura al-Baqara, wa idha salaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata ad-da'i idha da'an falyastajibu li wal yu'minu. Allah katika aya hii ametuamrisha kwamba umwambie Mtume sallam, ukiulizwa na waja wangu kuhusu mimi, kuniomba mimi, basi mimi niko karibu zaidi na wao. Na katika sababu nuzul, ulama tafsir wameelezea pia kwamba masahaba walikuwa wakipiga makelele, wakimwomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa makelele ya juu sana.
Ndio.
Tumekwambia taratibuni, Allah subhanahu wa ta'ala yuko karibu zaidi kushinda nafsi zenu.
Ndio.
Kwa hivyo muombeeni Allah subhanahu wa ta'ala khufyatan wa sirran. Kwa hivyo bora zaidi ndugu yangu katika imani, umuombe Allah subhanahu wa ta'ala kwa sauti ya chini, kwa siri, ili yale unayosema wewe mwenyewe unasikia na unazingatia zaidi katika ile dua kuliko ile dua pengine watu wapiga makelele, basi na wewe unapiga makelele, utakuwa huna hata ile khushu' wala huna ile tadabbur ya kufikia ile dua.
Naam. Ndio. Sawa.
Lakini ukiomba kwa siri na khufyatan, basi utakuwa na ule unyenyekevu mbele Allah subhanahu wa ta'ala, na huku unajua unasema nini, unamwambia nini Allah subhanahu wa ta'ala.
Sawa sawa.
Kwa hivyo bora zaidi dua ni uombe kwa siri ili upate ikhlas ya kisawasawa wewe na Allah subhanahu wa ta'ala, na Mwenyezi Mungu yuko karibu na wewe, anakusikiliza kwa nyakati zote inshallah.
Naam, ndugu yangu Muislam, nakukumbusha ya kwamba namba yetu ya simu iko wazi kama ambavyo unaiona kwenye skrini yako, lakini kadhalika vile vile maswali kadhaa hapa tuko nayo ambayo yanaingia kwenye jumbe fupi.
Simu.
Afwan. Assalamu alaikum warahmatullah.
Assalamu alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Kif halikum?
Alhamdulillah, kayfa antum?
Alhamdulillah, nashkuru Allah.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Alhamdulillah. Ba.
Ilikuwa na swali kwa Sheikh Ahmad, namuuliza kuhusu mathalan mtu amebarikiwa kwenda katika umra akaenda ziara katika Masjid Nabawi. Sasa pale tukasema kule kwenye msikiti kwa wanawake tuenda kuzuru kaburi ya Mtume.
Sallallahu alaihi alayhi.
Sasa huwa pale sasa mimi nataka Sheikh atuelimishe hasa pale unapokwenda twatakikana hasa tuombe dua gani ama tufanye nini ama tuseme nini, kwa sababu pale kuna watu wengi Wakwambia twende kwanza, mchukua salamu zangu mpelekee Mtume, unisalimie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tena unitaje kwa jina fulani anakusalimia. Kisha naomba mwambie, naomba mimi nataka mtoto, ama dua yoyote pale ukiomba itakuwa mustajabu. Na wanawake wote waliokaa pale wakwambia, inshallah ukienda pale ukisoma kwa Mtume kwa sala akatai, omba dua yoyote itakubalika. Hasa ukiomba utakubalika dua yako, omba chochote. Utaona wanawake walia, twasukumana pale, fujo, watu walizaa.
Ndio.
Naam, hilo la kwanza, tunataka tufanye nini na dua gani?
Ndio.
La pili, kuhusu hiyo mambo ya kwenda katika kabri ya fulani na shekhe fulani. Tunajua katika nadhiri Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema ukiwa umetoa nadhiri lazima uitimize.
Sallallahu alaihi wasallam. Ndio.
Sasa kuna watu wengine wamekaa nadhiri kuwa mimi nikipatikana jambo fulani, nadhiri yangu nitakwenda kupeleka kwenye kabri ya fulani, nitapeleka pesa kadhaa ama mafuta ama kitu chochote atapeleka. Pengine ule mtu akafa, sasa mtoto wake akaenda akayafanya yale, kwa sababu hata mimi siamini, lakini kwa sababu mamangu au babangu ameweka nadhiri, asema atapeleka kile kitu, lakini hakuwahi kwenda. Sasa ule mtu lazima aifanye hii nadhiri, ama itakuwa ni makosa akipeleka, ama aiachane nao hiyo nadhiri. Jazakumullahu khair wa ma'asalam.
Shukran sana dada yetu Gumuze kwa maswali yaliyokuwa mazuri sana na ni maswali muhimu sana. Nikukumbushe ndugu yangu unayetutazama, Sheikh wetu yuko hadhir katika kuyapokea maswala yako mbalimbali, na kabla sijampa fursa ya kuyajibu maswala haya, ni vizuri tukayakusanya tukayajumuisha vizuri ili tuweze kuyajibu. Na mkononi mwetu tunayo baadhi ya maswali ambayo yamekuja kwa njia ya SMS na jumbe fupi kutoka kwa watu mbalimbali. Shekhe, hapa kuna kitu tulikuwa tukiendelea kukizungumza ambacho umekisimamia katika masala haya ya uzuri na ubaya wa kuinua dua. Na afan. Hello, assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Mimi kwa majina naitwa Ahmed.
Vipi hali yako mzee? Naam, naam mzee wetu.
Mwanzo napenda kuwashukuru Dr. Yasin pamoja na Muhammad Bachu kwa darsa nzuri ambayo kwamba yenye manufaa kwetu sana.
Ndio, mashallah. Ndio.
Mungu awajalie kheri, Mungu awape nguvu na hima zaidi ya kutuletea darsa nzuri nzuri kama hizi za kutuelimisha inshallah.
Alhamdulillah.
Mimi swali langu la leo ningependa kumuuliza Doktor, haya masala ya dhikri, kusoma dhikiri kwa njia ya kumwomba Mwenyezi Mungu, hukumu yake ni vipi?
Ndio.
Alafu kuna kwa mfano kama uko na matatizo ukaenda kwa shekhe ama kwa mwalimu ukamwambia akuzungue, kwambia una matatizo yako akuzungue ili yale matatizo apate ku, sijui kama wanielewa Sheikh Muhammad.
Nakupata vizuri, isipokuwa ningependa uliweke wazi vizuri swali la kwanza kuhusiana na dhikri.
Dhikri manake wajua kuna watu hujumuika wakasoma dhikiri
Oh, zile dhikri za kukohoa kohoa za makelele.
yafaa ama haifai na hukumu yake ni vipi?
Oh.
Naam. Na ya pili ni zunguo, kumwita mwalimu ukakaa chini pale pengine na mtele na nini, akawa yuwasoma Qurani huku wakurusha na ule mtele ama mtama, vitu kama hivyo.
Sawa sawa kabisa. Je, shukran sana mzee wetu, barakallahu fik.
Amin ya Rabbi. Na nyinyi Mungu awahifadhi inshallah.
Allahumma amin, Allahumma amin. Naam Sheikh.
Tafadhali.
Naona tungeingia kidogo. Dada yetu Umuze ameuliza swali la tabia ambayo iko na hii ishakuja sana katika maswali mbalimbali. Wanawake wanapokwenda kumtembelea kabri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, nini hasa anaulizia yeye tunatakiwa kusema mbele ya kabri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu imekuwa ni tabia ya watu kupeana maagizo, nsalimie Mtume, mwambie na hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo irshadat katika jambo hili, kile ambacho wanatakiwa watu wakifanye ambacho kimepokewa labda katika njia sahihi au katika maelezo ya ahlul ilm?
Naam. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, ma ba'd. Kwanza ni kufahamu kwamba kuzuru makaburi ni ziara katika sheria ambayo kwamba tumewekewa na mtume wetu Muhammad sallam, mara kuzuru makaburi kwa malengo. Lengo la kwanza ni kujikumbusha akhira, na lengo la pili ni kumwombea dua yule au wale waliozikwa pale, assalamu alaikum ya ahla diyar wa inna bikum lahiqun, kama ilivyofundishwa katika sunna yake.
Ndio. Bila shaka. Ndio.
Kwa hivyo na tukaenda katika kaburi la Mtume sallam pamoja na kaburi la Abu Bakar radhiallahu anhu na Umar pamoja, dua ni ile ile ambayo kwamba tunayosoma katika maziara mengine katika kawaida aliyotufundisha Mtume sallam, kusoma ile dua assalamu alaikum au assalamu alayka ya Rasulullah, kisha assalamu alayka ya Abu Bakar wa ya Umar, na kuomba ile dua ambayo kwamba inaombwa kama kawaida katika makaburi, na ukimswalia Mtume sallam pia pale katika yale mambo mazuri, ibada mzuri, lakini hakuna dua nyingine wala hakuna kutoa salamu.
Omar.
Pengine nimekuja na salamu za fulani kusalimu ya Rasulullah, fulani pia kusalimu tena, mwingine ni mgonjwa, msaidie, muondoshe maradhi yake, kwa sababu tutaingia katika ile ziara ambayo kwamba ni bid'ia, ziara za bid'a ambayo kwamba kufundisha Mtume sallam, bali masahaba wote walikuwa wakienda kufanya ziara pale wakimsalia Mtume sallam, wakimsalimia na kila mmoja akitoka.
Ndio. Bila Sasa.
Na ukitaka kuomba dua zako ndugu yangu Muislamu, ukimaliza kufanya ziara pale, elekea kibla, muombe Allah subhanahu wa ta'ala kama kawaida.
Ndio.
Ndio utapata pale kwamba wale wanaosimamia ile sehemu, wale walinzi, wakiona mtu amesimama ameelekea kabla, anaomba dua, anamwambia ya haji, ya haji au ya hajja, haram haram, shirk, wanamtoa ile sehemu ili wampatie maelekezo mazuri ya la ilaha illallah, ombe dua, ambaye qibla qibla qibla, maana yake elekea qibla, ombe dua qibla.
Wanamtoa alisema.
Sasa mara nyingi utapata mahujaji malasafi shadid, wengi hawakusoma, watu hawakusoma, hawajui la ilaha illallah, hawajui ile nidhamu na utaratibu wa kutembelea makaburi, sawa kaburi la Mtume sallam, au ukienda Baqi kule pia ukifanya maziara.
Hawakusoma. Sasa ndio.
Sasa katika kule kwamba ni hawajui, ndio sasa mtu anachanganyikiwa pale, wana wengine wafanya hivi, wengine warusha barua katika ile ndani ya kaburi pale, wanapeleka salamu zao, wengine wanataka kufanya tawafu wazunguke, wengine wakae pale pale.
Ndio. Tawafu, ndio, ndio sasa.
Sasa ndugu yangu katika imani, kabla hujakwenda haji au hujakwenda ziara za umra, muhimu ni usome kwanza.
Ndio.
Alhamdulillah, vitabu vingi vimeandikwa kuhusu ziara ya kutembelea maziara makaburi, ukifika kule kwa Madina ukifanya ziara sahihi ni vile vile kama kawaida, msalimie Mtume swalla sallam, wasalimie masahaba pale Umar, Abu Bakar na Umar radhiallahu anhum, na msalia Mtume na unatoka na kwenda zako. Hakuna dua, hakuna kutoa salamu, wala hakuna kufikisha ujumbe wote.
Ndio. Na hapa kwanza napata faida moja. Kuna umuhimu wa watu kuweka semina hizi ambazo zinahusiana na mambo ya haji. Manake kuna baadhi ya miji alhamdulillah wanajitahidi kabla ya kufikia ile msimu wa haji wanakuwa wanaweka zile daura, wanawafundisha wale mahujaji kile cha kufanya.
Naam.
Hivi ni jambo ambalo linapendeza au linatakiwa au ni mfumo gani labda mtu anaweza kupata mafunzo ya haji kabla hajafika pale asije akaenda kaharibu haji yake? Hii semina kweli
Hili ni jambo ambalo kwamba sio kwamba lapendeza, bali ni jambo la wajibu.
wajibu.
La wajibu, kwa sababu ibada haikubaliki mpaka kupatikane mambo mawili muhimu, masharti mawili.
Ndio.
Moja ni ikhlas, moja ni ittiba.
Mutaba. Ndio.
Ittiba rasula. Na uwezi kumfuata Mtume sallam ukiwa huna ilmu, kwa bado hujasoma.
Sallallahu alaihi wasallam. Huna ilmu.
Kwa hivyo ni jambo ambalo wale mahujaji, hasa wale ambao kwamba ni wasimamizi wale wanaosafirisha, wale maagent wale wenye maofisi wale, wajibun shar'iyyun juu yao kwamba kabla hawajasafirisha kwanza wasomeshe hapa, wasome wale mahujaji, wajue kwamba wanakwenda kufanya nini kule, ni ibada gani atakana kufanywa, yafaa ni gani ambayo kwamba haifai wasifanye.
Aha. Ndio. Asifanye.
Lakini ikiwa mara nyingi pengine malengo ya baadhi ya wale wanaosafirisha watu ni pesa tu kutia mfukoni na kukusanya pesa nyingi, basi wanakuwa hawana umuhimu na wale mahujaji wala yule atakayofanya afanye.
Ndio.
Sasa ikifika pale ile haja anakuwa yeye ni kufuata watu vile wanavyofanya.
Ukiona watu wengi wanakwenda kwenye kaburi, anashika ile sehemu, kwa sababu hakuna kaburi pale, kaburi lenyewe liko ndani huko, ule ni ukuta tu peke yake, sio?
Liko ndani kuta baada ya kuta. Ndio, ndio.
Lakini akimwona mtu ameshikilia pale anaanza kulia, basi naye pia analia, kwa sababu anaona ndio ibada, sio?
Ndio.
Kwa sababu hakusoma, sio?
Sasa. Sasa.
Kuna mwingine anajipiga piga, bana yuko tayari kujipiga piga. Kwa nini? Kwa sababu hakusoma. Na ndio hatari kubwa ambao leo tunataka tusome sana, hasa tusome tauhid awalan, ili tufahamu zile ibada muhimu ambazo yatakana Muislamu afanye kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Kufanya. Naam. Swali la pili aliuliza kwamba ikiwa mzazi ameweka nadhiri kwamba mimi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akinipa jambo fulani nitakwenda kupeleka kitu fulani katika kabri ya shekhe au sharifu fulani. Sasa mzee akafariki, hakuwahi kuitekeleza ile nadhiri yake. Je, watoto wake wana haki ya kutekeleza? Maanake hapa inabidi swali mara mbili. Kwanza, watoto wana wajibu wa kutekeleza nadhiri ya mzazi wao, na je, nadhiri yenyewe inapokuwa kama hiyo ya kwenda kupeleka vitu kwenye makaburi, nadhani utakuwa umenipata vizuri eh?
Kabuli. Because
Kujuzu yani nini hukumu ya watoto kutekeleza nadhiri ya mzazi wao, na nadhiri yenyewe ikiwa ni kama hiyo, je, itafaa kupelekwa?
naam, kuhusu masala ya nadhiri kama tunavyoelezewa na ahlul ilmi kupitia hadithi za Mtume sallam, kuna nadhiri ambayo kwamba mashru na kuna nyingine ambayo kwamba ni mamnu.
Sawa sawa.
Ile ya kisheria ni ile kwamba wewe unatia nia kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukipata ile jambo lako utafanya jambo la kheri, utajenga msikiti, utatoa sadaka, utasaidia maskini, utasaidia pengine, utafunga siku moja, siku mbili. Hii ni katika ile an-nadhra ambayo kwamba mashru, yufuna bin-nadhri wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira.
Kana sharruhu mustatira.
Naam, an-nadhru ambayo kwamba ni mamnu ni kama hizi za nadhiri za kibid'a.
Naam.
Mtu anatia nadhiri kwamba atapeleka ngamia au sadaka kwenye kaburi fulani, ambayo ni kinyume na mafundisho ya Mtume swalla sallam aliyofundisha yeye. Hakuna nadhiri ambayo kwamba ya kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala.
Man nadhara an ya'si Allah fala yu'si, yule atakayetia nadhiri ili kumkosea Mwenyezi Mungu basi asifanye.
Kuma fala yasi, ndio.
Na hiyo ni moja katika nadhiri ambayo kwamba hazikufundishwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi
Kwa hivyo kwanza, hukumu ya nadhiri kama hii haifai. Haifai kwamba mtu atie nadhiri nitapeleka sadaka kaburi la Sheikh Badawi au Sheikh Idarus au Sheikh fulani, mambo yangu akiwa mazuri, kisha akifa watoto wake pia nini walifanya ile jambo.
wasallam. Kaburi
Katika sheria kwanza hakuna kwamba ikiwa jambo lenyewe halifai asili yake, basi halifai kutekelezwa baadaye.
ilifai kutekelezwa.
Kwa hiyo moja kwa moja kwanza kwamba hiyo nadhiri haifai katika sheria, na watoto wao hawana jukumu, bali wakifanya watakuwa wanafanya jambo la bid'a ambapo kwamba wanazidisha madhambi tena.
Wanazidisha madhambi,
Na fadhali wachane nalo. Kama ilikuwa ni nadhiri, pengine mzazi alitia nadhiri ya kufunga mambo yakiwa mazuri, kisha kufunga, basi hapo itakuwa ni wajibu ya wale watoto wake ambao kwamba wanamrithi karibu zaidi waitekeleze ile nadhiri ambayo kwamba ya kisheria.
itawakia kwa watoto wake.
Wallahu a'lam.
Naam, nadhani ndugu yangu umetupata vizuri katika hii hali na haya mambo yako, na ndio maana nimejaribu kulifafanua swali hili ili Sheikh alieleze vizuri masala ya wazazi wanapoweka nadhiri. Ikiwa hakuwahi kutekeleza nadhiri, sisi ambao ni watu wa karibu yake katika kumrithi, basi tunalazimikiwa kutekeleza ile jukumu lake ambalo yeye hakulifanya. Maanake nadhiri ukishakuwajibishia inakuwa ni ibada kwako ya lazima sasa uifanye, ukishakuweka nadhiri. Kwa hivyo, lakini kama alivyoeleza Sheikh, Mwenyezi Mungu amhifadhi, nadhiri zimegawanyika sehemu mbili. Kuna nadhiri za ibada nzuri zinakubalika, na kuna nadhiri za kumaasi Allah Subhanahu wa Ta'ala, mtu akiwa hai mwenyewe au watoto wake. Nadhiri ya kumaasi Allah Subhanahu wa Ta'ala, Sheikh ametuambia kwamba haifai kuitekeleza nadhiri kama hiyo, na ni vizuri mtu akachukua chakula chake, nadhiri yake na nini, akaenda akawatafuta mayatima ambao wana haja na kitu kama hicho, kuwavisha, kuwalisha. Yufuna bin nadhir wa yakhafuna yawman kana sharuhu mustatira wa yut'imuna at'am ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. Ni khairi mtu akaenda akawalisha watu kama hao ambao wana haja nao, na hizo ni nadhiri nzuri. Mwisho kabisa, kulingamana na muda wetu, maswala aliyouliza mzee wetu kuhusiana na nini hukumu ya hizi dhikiri za kukohoa Kwa masauti, lakini pia ndani yake kuna swali hili la mtu kwenda pahala kutaka kuzinguliwa, au kumwita mtu aje amzingue, alafu baadaye akawa anafanya fanya baadhi ya mambo pale, labda kuna mchele anamrushia rushia, labda kuna nazi anamzungushia, nazi ile anamzungushia kwenye kichwa.
Dhikr.
Haya mambo kwenye nyumba zetu na mitaa yetu ya Kiswahili Swahili yapo sana haya.
No. Alhamdulillah, kuhusu swala la kwanza la dhikiri ambazo zinajulikana za kupiga makelele watu na kuruka ruka, wengine wajijua wajitambue anafanya nini.
Dhikiri
Hii ni jambo ambalo kwamba la bid'a moja kwa moja, hakuna katika mafundisho ya Mtume swalla sallam wala mafundisho ya masahaba waliokuja walikuwa wafanyi dhikri hivyo, bali Mwenyezi Mungu asema la bidhikri llahi tatma'innul qulub.
sallallahu alaihi wasallam. Tatma'innu alqulub.
Dhikri ni ibada kubwa kabisa, lakini ibada hii unaifanya wewe mwenyewe na huku unamjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unakuwa karibu na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sio watu wakusanyike wapige makelele waseme maneno ambayo kwamba hayana maana yote katika lugha ya Kiarabu.
Haya ndio.
Mwingine aseme hu hu, mwingine ha ha, mwingine hi hi. Kwa hakuna hujua unasema nini.
Nimewahi kumsikia mmoja
Hata ukimuuliza atakwambia mimi sijui unasema nini.
anasema kwamba hii hu hu ndio Allahu Allahu. Katika baadhi ya maneno anasema amalahum,
Hiyo ni zayyana lahum ash-shaytanu a'malahum, shetani amewapambia mpaka akaanza kutoa tawilati nyingi sana.
kutoa tawilati nyingi
Lakini masahaba ridwanullahi alaihim ajma'in waliosoma kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa wanafanya dhikri usiku na mchana, mpaka wengine walikuwa wakisoma Qurani dhikri yao usiku na malaika ukishuka kuwasikiliza kile kisomo chao, no, ile dhikri ya kisawasawa ya ikhlas ya la ilaha illallah.
kabisa.
Kwa hivyo hizi dhikri ambazo tuko nazo ni dhikri tu za biashara mara nyingi, kila mmoja ajaze mfuko wake na ashibe ndio kwisha. Hakuna kwamba ni ibada wala hakuna ni kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala.
Kwa jambo la kwa hivyo msingi wa dhikri, kwa mujibu wa maelezo yako hapa naona napata faida mbili. Msingi wa kwanza wa dhikri ni mtu kufanya dhikri akiwa na unyenyekevu, kwa mujibu wa aya iliyosoma, ud'u rabbakum tadarruan wa khufyatan innahu la yuhibbu almu'tadin.
Khufya
Msingi wa kwanza huo. Na msingi wa pili, ile dhikri iwe na natija ya kuleta itminanul qalb, moyo kutulizana.
kabisa.
Kwa hivyo ndugu yangu Muislam, bila ya misingi hii miwili katika masala ya adhkar itakuwa umepoteza kitu kimoja kikubwa sana. Kwanza ni kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa unyenyekevu. Hivi ndivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyofundisha na kuambia masahaba wake kama alivyotaja Shekhe, irba'u ala anfusikum, zioneni huruma nafsi zenu, hakika nyinyi hamumuombi au hamumuiti yule ambaye ni kiziwi. Muombeni Allah taratibu, anasikia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na jambo la pili ni kutulizana nafsi zetu. Sheikh, naomba tumalizie hili swala kwa dakika 4 ambazo zimetubakishia hapa la ruqya.
Swala la ruqya sio? Kuhusu ruqya kama tushazungumza nyuma pia siku nyingine hapa, masala ya ruqya shar'iyya wa ruqya ghaira shar'iyya vile vile imegawanyika sehemu mbili.
Ghair shar'i.
Sasa ili upime kwamba huyu shekhe unakwenda kwake kukusomea au kufanyia hiyo zunguo, sema zunguo sio zunguo la kisheria, ni mpaka uwe kwamba ujue yale yanayosemwa pale, yanaeleweka.
Yanaeleweka.
Yule shekhe anasoma Qurani, anasoma dua zile za Mtume swalla sallam zilizokuja al-mathurat, na anakuachia dawa ambayo kwamba zinafahamika pia, sio kwamba kwanza kikuweka pale kufunikia nguo nyekundu pengine au nguo nyeupe juu ya wewe mzima, kwanza ufunike nguo kisha anze kutafuta kama ni mchele au ni nini, arushe hapo, au lete kuku pengine.
Inafahamika. Na wakati mwingine wanachinja kuku alafu wanakuambia damu unawie sijui ukoshe uso.
Hizo itakuwa ni katika zile ruqya ambayo kwamba almamnua, manake ima takuwa ni shirki, manake unamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu anaofanya vile yeye anafanya kulingana na maagizo ya majini na mashaitani.
Na jini.
Wale majini ndio wanamwamrisha kwamba huyu kwanza mpaka mweke nguo nyekundu, nyeusi, nyeupe, ili ndio yale mambo yao yawe yakubalike.
Yawe yanakubalika.
Kwa hivyo hiyo ni ruqya ambayo kwamba zunguo sio la kisheria, ni zunguo la haramu ambayo haifai Muislamu kujiingiza katika mambo kama. Alhamdulillah, mashekhe wengi wako sahihi ambao wanafanya mazunguo ya kisheria na wanafahamika hapa Mombasa. Kwa hivyo rudi kwa mashekhe waulizie, inshallah watakuelekeza ile sehemu ambayo mzuri, utakwenda pale utakuwa na tumanina nafs, na huku unasomewa Qurani na zile dua ambazo ni maathura za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Allahu a'lam.
Namshukuru sana Shekhe kwa ufafanuzi huu, japo kuwa ni mdogo lakini unakuwa ni wenye kutosheleza kwa mujibu wa wakati tunaokwenda nao, na Kabla sijamrejeshea shekhe kwa nasaha zake za mwisho, nikiongezea kidogo katika haya masala ya ruqya na kujizingua au kuzinguliwa. Wallahi, kama ilivyokuja katika hadithi, nakumbuka shekhe, ni aula zaidi mtu kujizingua mwenyewe, afuatilie, soma, waulize mashekhe, kwa sababu wewe ndio mwenye haja. Kwa wewe una ikhlasi zaidi na unyenyekevu zaidi wakati wa kufanya kile kitu, tofauti na anapokufanyia mtu mwingine ambaye hahisi yale maumivu yako ulionayo. Kwa hivyo jitahidi sana ujue namna ya kujiombea, namna ya kujizungua kwa hali mbalimbali, ili wewe ndio umkabili Mola wako Subhanahu wa Ta'ala katika hilo. Na kwenye hilo Mtume sallallahu alaihi wasallam amezungumza mazuri kwa wale ambao wanajizingua wenyewe, wa ala rabbihim yatawakkalun yani. Na pia kuna mambo yamezungumzwa katika sheria kuhusiana na mtu anayetoka kwenda pahala kufanya kutaka kuombewa yale mazinguo yani, walladhina la yastarqun. Yani haijapendezeshwa katika sheria wewe Muislam kutoka kwenda pahala hivi kumwambia mtu nisomee. Allahumma akiwa hujui nini ufanye basi utakwenda pale, lakini nzuri zaidi soma, na vitabu viko vya dua mbalimbali na darsa mashekhe wanatoa mbalimbali. Jitahidi uwe unajifungamanisha na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wewe mwenyewe, na hivyo ndivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anapenda. Naam Sheikh, labda kwa kumalizia, kama kuna wasia na nasaha yoyote.
Alhamdulillah, ni'mati tatimu salihat. Tukimalizia ni nasaha ile tu ya kila siku tunakumbushana ya Imam Bukhari rahmatullah alayhi katika kitabu chake Sahihi Bukhari, alilmu qabla alqawli wal amal.
Rahimahullah alayhi al-Bukhari qabla al-qawl wal amal.
Tunahusia kwamba sisi Waislamu tufanyeni bidii kwanza kuweka msingi wa elimu, tusomeni la ilaha illallah na tufahamu la ilaha illallah kwa fahamu Qur'ani na Sunna kabla ya kusema, kabla ya kutenda. Huo ndio msingi muhimu wa ilmu ambao sisi leo utatupeleka katika kule kufanya ibada ile as-sahiha anataka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili tuishi maisha ya la ilaha illallah na tuondoke na la ilaha illallah, tukutane na Allah Subhanahu wa Ta'ala na la ilaha illa Allah. Sallallahu ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.
Naam, ndugu yangu Muislam, mpaka kufikia hapa tutakizuia kipindi chetu cha leo. Nakushukuru sana kwa muda wako mzuri kwa ajili ya kumsikiliza Shekhe, Mwenyezi Mungu amhifadhi. Ni wasia wangu mimi kujilazimisha na kujihimiza kuyafanyia kazi yale mazuri ambayo umeyapata hapa, ili uingie katika wale ambao Mwenyezi Mungu amewasifu, alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Inshallah tukutane tena katika juma linalofuatia katika kipindi chetu hichi cha At-Tauhid Awalan, wa ila huna wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin wa jazakumullahu khairan.
Alhamdulillah rabbil alamin.